Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Juma Lokole kuweza pia kuthibitisha na kuungana mkono na Sallam SK kuhusiana na swala zima la Harmonize kumkodi yule mtoto na sio wake. Kwa kweli comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Kila mmoja anajaribu kutoa maoni yake tofauti tofauti, lakini tunajua kabisa kwamba Sallam SK ndo aliyeanzisha hili gumzo. Baada ya kusema kwamba Harmonize bwana ni mtu ambaye yule mtoto sio wa kwake bali amemkodi tu, yeye kizazi chake kinasumbua sumbua, kina matatizo. Sasa Juma Lokole akaja akasema kwamba mimi nilisema panya kwamba panya analea kiumbe ambacho sio chake. Kwa nini amemwita panya? Tunafahamu panya limeanzia, ni historia ambayo wote tunaifahamu. Panya ni jina ambalo Sallam SK kamuita Harmonize kwamba Harmonize ni panya, na nikajaribu kukutolea ufafanuzi kwamba mimi katika watu niliowakubali ni wale waliosema kwamba panya amemuita panya, kwamba Sallam SK amemuita Harmonize panya kwa sababu Harmonize ni mtu anayeuma na kupuliza, anauma na kupuliza. Yani manake kwenye media anasema kwamba yeye anampenda Rayvanny na anamuombea ili asifungwe, lakini nyuma ya kamera yeye ndo anakesha kituo cha polisi kama ambavyo Sallam SK amesema kwamba Harmonize anakesha kituo cha polisi kuhakikisha kwamba Rayvanny anafungwa, lakini kwenye media anasema yeye anampenda, kwa anang'ata na kupuliza. Na panya ndo aga tabia yake. Kwa wale ambao wameshawahi kung'atwa na panya, mimi mwenyewe binafsi nishawahi kung'atwa na panya, akikung'ata na kupuliza. Kwa hiyo ukiamka asubuhi unakuta tu mguu wako umeshaliwa, ngozi haipo kwenye unyayo wa mguu, lakini maumivu ulikuwa huyasikii. Unaona, kwa ni kiumbe fulani ambacho kinang'ata na kupuliza. Nikasema okay, wende hii maana kidogo inakuja kuja kutokana na ujumbe ambao aliuandika Harmonize, na watu wengi wakasema kwamba Harmonize bwana kamchomesha mwamba, lakini mwisho wa siku anakuja na kusema kwamba anampenda. Kwa hiyo sasa kitu kingine ambacho kiliongezeka ni Sallam SK kusema kwamba Harmonize bwana kizazi chake kina matatizo na analea kiumbe ambacho sio chake. Na Juma Lokole pia amekuja kuunga mkono hilo swala na comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Juma Lokole anasema kwamba mimi nilisema panya analea kiumbe ambacho sio chake. Rudi kwenye posti zangu za chini utaelewa nilichokimaanisha. Wakubwa tu ndo wataelewa. Atukurupukagi wa Mbeya. Anasema umbea unaendelea kutafuna taratibu. Unaona, sawa. Baada ya kusema hivyo Juma Lokole, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba hata Sara mwenyewe aliposti kabisa DNA inaonyesha kwamba yule mtoto sio wa Harmonize. Sara ni huyu ni mke wake Harmonize, lakini asivyo ameshaachana yule mzungu yule. Tunakumbuka kipindi Harmonize anatangaza mtoto kwamba bwana ana mtoto wa kike na alimficha kulinda ndoa yake. Sara alileta DNA result kwamba majibu ya DNA yanaonyesha kwamba Harmonize bwana vinasaba vyake haviendani na vinasaba vya mtoto. Vinasaba vinavyoendana vya mtoto ni vya mama tu, lakini baba wa mtoto vinasaba haviendani. Lakini watu wakajua kwamba ni chuki tu za Sara za hapa na pale kutaka kumwaibisha Konde Boy. Lakini kuna wengine ambao akasema kwamba Karim Story akasema kwamba Sara alidanganywa, yani Harmonize kipindi amejua kwamba yeye ana mtoto na Sara akaja akashtukia hiyo issue akataka kulinda penzi lake. Harmonize akaenda kliniki akachukua majibu ya uongo ya mtoto yule, alafu akamletea nani? Akamletea Sara, ili mradi Sara aweze kuamini kwamba kumbe yule mtoto sio Harmonize, Harmonize amesingiziwa tu. Unaona, kwa hiyo Harmonize alimdanganya Sara. Sara akaamini ni ukweli. Sara akaposti kwenye mitandao ya kijamii, lakini yale majibu Karima Story anasema yalikuwa ni ya uongo. Hatufahamu, au sio? Mwenye ukweli anaujua ni baba wa mtoto, labda na wakina Juma Lokole na wakina Sallam SK, kwa sababu alikuwa ni familia, mwanzo alikuwa ni familia, au sio? Kwa wanafahamiana, kwa labda wanafahamu kwamba Harmonize kizazi chake kinayumba, hatujui. Kwa sasa kwamba na yeye atawajibu, subirini mtaona, kwamba lazima Harmonize atawajibu, subirini mtaona. Kwa sasa kwamba sasa hivi atawajibu mpaka Mondi atasema Mama Dangote, kwamba sasa hivi atawajibu jibu moja tu mpaka Mondi atasema Mama Dangote sio mama yake. Nyie subirini tu, mtajua mjui.
Mwingine anasema kwamba tulieni, WCB ni chama la kwamba WCB chama lao. Korosho kaona kesi imepungua, anajifanya kusema wanamwombea chui wakati yeye mwenyewe ni mnafiki tu. Kwa sababu kwamba mimi nasubiri Harmonize atoe jibu, hapo ndo kila kitu kitakuwa wazi. Kwa sababu kwamba kumbe Harmonize ndo kiboko yao eh? Kwa sababu kwamba mbona mnahaha hivyo? Kwa sababu kwamba jamani, tulikubaliana tembo, kwamba tulikubaliana Harmonize ni tembo, panya yupi tena jamani? Kwa sababu kwamba Makonde mmoja anatikisa Wasafi wote pamoja na chawa wote. Jamani, hii ni hatari. Kwamba Makonde mmoja anatikisa Wasafi wote pamoja na chawa wote. Maana yake akina Baba Levo, akina Juma Lokole wote, akina Aristote wote wanahangaika sababu ya Makonde mmoja tu. Wanasema nguvu ya jeshi ni kubwa, au sio? Ya bwana, unapojiita jeshi maana yake lazima pia mambo yako yawe ya kijeshi. Maana yake ni jeshi, anaweza akaja mwanajeshi mmoja mtaani huku akatuburuza mtaa mzima, ni mwanajeshi mmoja. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo unapokuwa mwanajeshi jeshi, kwa hiyo lazima uko mmoja lakini unahangaisha watu wengi, au sio? Mwingine akaja akasema kwamba kasemaje huyo? Hapa naona andika matusi kidogo. Huyo mwingine anasema kwamba anasemaje kwamba acheni uongo bwana, mbona mnamfanyia vile mtoto wa watu? Kwa sababu kwamba from baba mkwe tu panya, jamani, kwamba eti Harmonize katoka kwenye baba mkwe tu panya. Kwa sababu kwamba baada ya kuona amezidiwa pointi kwamba baada ya kuona amewazidi pointi na mtahangaika sana, nawaambia WCB. Haya bwana, mimi yangu ni kuwasogezea tu. Hapa anasema WCB wamezidiwa pointi kwa wameamua kuhangaika hangaika. Kwa sababu kwamba sio mbaya panya kulea mtoto ambaye sio wake. Mbona mzee Abdul alilea mtoto wa Nyange? Kwa sababu kwamba serikali imesema haitaki kiki, inazidi kwamba inataka kazi. Kwa hiyo ujumbe kwamba ujumbe wenu kwamba kwa hiyo ujumbe wenu mnao familia yenye kiki. Sijui ana maana gani. Huyu mwingine anasema kwamba au ana maana kwamba huu ni ujumbe wenu familia yenye kiki nyie WCB. Kwa sababu kwamba Juma unashadadia sababu anasema kwamba sababu mkoseaji yupo upande wenu, kwamba Juma unashadadia kwa sababu mkoseaji yupo upande wenu ambaye ni Rayvanny. Mmebaki hamna la kusema. Kwa sasa hamtakiwi kutetea ujinga aliofanya Vanny Boy. Bora Mange Kimambi alivyoamua kuachana nayo na kutokuwa upande wowote. Sasa nyinyi kina Mende ndo mnakosa akili, mnaanza kutetea ujinga kisa tu mkosaji ni wenu. Panya mmoja anawatikisa mende wote kabatini kweli? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.